Je, ulishawahi tamani au kuhitaji kwenda nchi za watu kama mamtoni kwa minajili ya kutafuta maisha? And guess what? Husika na kichwa tajwa hapo juu. Movie inaanzia Saudi Arabia International Airport ambapo mshikaji aliyevaa shati la blue anaitwa Najib na huyo shati jekundu anaitwa Hakimu. Wao wamewasili Saudia kutokea Bombay nchini India kwa minajili ya kuja kufanya kazi, tena kazi ambayo itakuwa na malipo mazuri tofauti na kazi ngumu tena ya ujenzi waliokuwa wanaifanya huko India. Picha linaanza baada ya kufika Saudia, mawasiliano yao dhidi ya mwenyeji wao ambaye alitakiwa kuja kuwapokea. Design kama ilikuwa ni hafifu na mbaya zaidi, walijaribu kupiga simu na haikuwa inapokelewa baada ya kuwa nje na akiwa hawaelewi, na muda nao ni kama ulikuwa unasogea. Sasa Najibu kwenye kutupa macho huku na kule, kuna Alhaji anamuona naye kama yupo bize hivi, ni kama kuna watu anawatafuta. Mara naye Alhaji alitoka nje na wakakutana. Shehe wangu, ni kweli kuna mtu amekuja kumpokea, na akaweza kumuuliza unaitwa Abdullah? Najibu akawa haelewi lugha anayoongea. Zena akamuuliza pia Hakimu, nawe unaitwa nani? Ikawa hamuelewi pia, kutokana na lugha kuwa gongana, wao wanaongea Kihindi na Kiingereza na Alhaji yeye anabonga Arabic tu. Walibaki kumshangaa tu. Zeni Alhaji akaamua aondoke. Wakiwa washikaji pia nao hawaelewi, bosi wao mawasiliano yao yamekuwa ni hafifu na hawajui cha kufanya, na kiasi kikubwa jamii ya Wasaudia wengi wanaongea Kiarabu na lugha imekuwa gongana. Mara ghafla Alhaji alirudi tena na akawapora passport zao na kuanza kupitia. Alichofanya yeye ni kuzichukua na akiwapa ishara wamfuate waweze kuondoka. Ikiwa kuna hold pick up ipo inawasubiri. Najib alipofika alihitaji maji ya kunywa na kuwa kiwi kilikuwa kimemshika toka muda, lakini lugha bado ikawa gongana na kila mtu anaongea lugha yake na English ni ilikuwa ya kuokota okota. Alhaji alimwambia apande kwenye gari, hawana muda wa kupoteza. Washikaji walizani pia watakaa siti za mbele, mzee aliwakazia na aliyataka wakae kwenye bodi. Sasa hakimu akaanza kuwa na mashaka kumuuliza bro wake, huyu ndiyo bosi wake ambaye alikuwa anatajwa, na mbona amekuwa mkali muda wote, na alitegemea kuwa gari ambalo lingekuja kuwachukua basi zingekuwa ni zile lenji za Kajala 1 and 2. Najibu alimwambia wewe tupande tu na tutajua huko huko tunapoenda. Safari ilianza chocho kwa chocho, miji kwa vijiji. Sasa ukiwa bado lodi, muda ukiwa umeenda, na hakimu alihitaji waweze kusimama ili waweze kupiga simu wasiliane na familia zao ambazo waweze kuwataarifu ya kuwa wamefika. Na sini hii pia bado lugha ilikuwa ni shida, safari ikawa ni ndefu pia kutoka mjini hadi ndani ndani, tena eneo la jangwa. Baada ya kufika hadi kijiji kimoja hivi, gari iliweza kusimama na alihitajika hakimu aweze baki hapo, yani Najibu na hakimu hawatokuwa wanakaa au kufanya kazi sehemu moja. Alhaji alimuita Alhaji mwenzie na alimpanga ya kuwa kuna wafanyakazi anatakiwa amchukue mmojawapo, ila kwa upande wa Najibu hakuafiki hilo swala, na kwa kuwa ametoka sehemu moja, yeye na hakimu wote wametoka Bombay na pasipoti yao inaonyesha ya kuwa wanaenda kufanya kazi wote wawili kampuni moja, na muda mwingine pia akiwa anamsaidia bro wake Najibu kwenye ishu ya lugha. Alhaji kusikia hivyo alimaindi na alimtaka aende kwenye gari aache kuongea sana, maana brabra zimekuwa nyingi. Mara kwa hasira alimchukua na ikabidi hakimu yeye abaki hapa kama eneo lake la kazi. Alichukuliwa mpute mpute bila kutaka, na kwa upande mwingine pia huku Najibu naye alichukuliwa na kufikishwa eneo lake la kazi na akakabidhiwa kwa mtu wake mlezi, na mara baada ya kufika alikuwa ni amechoka kinoma na ikabidi aombe maji. Baada ya kunywa maji akawa amepumzika kidogo. Mara ghafla akakaribishwa na mnuso wa ngamia. Ilikuwa ni noma sana. Mwenyeji wake alimpa tahadhari ya kuwa sio kila sehemu ya kulala, basi alionyeshwa sehemu ya kulala na alivyolala alikuwa anakumbuka mambo mengi, hasa maisha aliyoacha kwao, na kazi yake ilikuwa ni ya ujenzi, na kwa maisha ya kawaida tu, na kwa hali na maisha aliyoyakuta huku jangwani, hali ya hewa ilikuwa ya jangwa tofauti na alipokuwa Bombay kwao, ambapo hali ya hewa ilikuwa ni nzuri kidogo, na kwa bahati mbaya pia ama bahati nzuri, ikiwa nyumbani ameacha mke mwenye ujauzito. Asubuhi yake eneo lake la kazi kumekucha, anaamshwa na milio ya kondoo na mbuzi. Maisha ya hapo yakiendelea, kucheki huku na huku, kuna mista alikuwa anakamua maziwa ya kondoo. Baada ya kusalimiana, akakabidhiwa maziwa ampelekee kigogo mmoja ambaye alikuwa amelala. Baada ya kufika hapo, kigogo baada ya kupiga ngabu moja ya maziwa alimuuliza ya kuwa anajua ongea Arabiki. Lugha ikawagongana na alimtaka aende kujifunza namna ya kufanya kazi. Bado lugha ikawa shida na Najibu akiwa haelewi, Alhaji alimaindi na kumfurusha. Mida hiyo pia Alhaji aliyowafuata airport alikuwa amefika. Najibu alitoka na alikwenda kumfuata, na alivyokuwa amemfuata alibebeshwa kiroba cha simenti. Baada ya kukifikisha, Najibu alikuwa anaulizia kuhusu hela yake aliyoahidiwa na ajenti yake kwamba ilikuwa ni akifika tu sehemu yake ya kazi basi atapatiwa sio chini ya rupia 20,000 kwa ajili ya Najibu ili kuweza kukidhi familia yake aliyoiacha, na ikiwa mke wake nyumbani ni mjamzito. Najibu aliweza hadi kuonyesha uthibitisho makubaliano aliyowafikia na ajenti wake. Alhaji alichukua passport na kuichana na kuitupilia mbali. Najibu alisikitika sana juu ya jambo hilo, na ikiwa kazi ameanza kufanya na bado hajakaa chini kuzungumza hata kuhusu ishu ya malipo ya kazi anazozifanya. Zaidi na zaidi ni amekuwa kama mtumwa mwenye kutapatapa, mix vitisho na vipigo, visanga na matukio, yani mambo mpwite mpwite. Moja siku akiwa machungoni na kondoo, kondoo alikuwa anapigana, yeye bila kujua aliingilia kati. Kilichomkuta ni msara. Alipoomba apatiwe msaada wa kwenda hospitalini, alifokewa na kuambiwa aendelee kupiga kazi. Maisha yaliendelea na siku kusonga, na kutokana na uhaba wa maji, Najibu aligeuka mchafukoge, na siku aliyepata nafasi ya kujitazama kwenye side mirror ya gari, alijishangaa sana alivyokuwa amebadilika, yani mindevu na minywele, yani amekuwa kibox manyoya. Siku moja kwenye kutembea kwake baada ya kutoka kuchunga, aliona tai wengi sana wamezengea wakiwa wanakula mzoga, na Najib alivyoweza kufika alishangaa sana kukuta maiti ya binadamu ikiwa inazalilika kwa kuliwa na tai. Alipojaribu kuchunguza hiyo maiti ni ya nani, tai nao akaanza kumwashia moto. Alijitetea na kujitetea tena. Baada ya kupitia machungu mengi, siku moja Najib akiwa machungoni pia na kondoo aliweza kuwaficha kwenye pango, naye alipojaribu kutembea tembea na kuzunguka nyuma ya pango, kuna mtu alikuwa amemuona. Najib alipomuuliza wewe ni nani, huyo mtu aliweza kuitikia ni mimi. Kumbe ni alikuwa ni Hakim bana, na ilikuwa ni bless kwa kuwa wao ni people, na hii leo pia wameweza kukutana. Na mbaya zaidi, kila mtu alikuwa ni choka mbaya, kila mmoja alijisikia bless kukutana tena, japo Hakimu anamweleza ya kuwa maisha yamekuwa ni magumu sana, na Hakimu ameshajaribu mara kibao kutoroka na ameshindwa, na akamwambia kuwa tunakufa sasa na hatuna budi tuweze ondoka. Siku moja Hakimu aliweza kuja tena na maeneo karibu anapofanyia kazi Najibu, na alipomuita alimwachia ujumbe zeni yeye kusepa. Najibu alipokuwa akikimbilia ujumbe huo ulioachwa na Hakimu, mara bosi naye alikuwa amefika na alikuwa anamtaka arudishe ngamia machungoni kabla jua kuzama. Baada ya bosi kuondoka, Najibu aliwahi ule ujumbe zeni kusoma na ukiwa unamweleza ya kuwa kwenye mishemishe zao amekutana na Mwafrika ambaye anaitwa Kadri, ambaye yeye baadhi ya maeneo na njia za kutorokea anazijua, na kuna eneo itabidi wakutane muda tajwa ili waweze kupanga mpango wa kutoroka. Muda ulipofika, Hakimi na Kadiri walikuwa wapo eneo la tukio wakiwa wanamsubiri Najibu ambaye alikuwa amewarudisha ngamia kutoka machungoni. Muda si muda, Najibu naye aliweza fika. Baada ya kufika, walisalimiana na Hakimu alimtambulisha Kadiri ni mtu ambaye ni mwenyeji na anajua maeneo mengi na atawasaidia kutoroka. Najibu aliweza kuuliza kutoroka kivipi, na ikiwa ni mbali sana na mji, yeye binafsi yake hawezi kutoroka. Hakimu alimsikitikia sana kwa kuwa akibaki atateseka sana na atakufa, bora waweze kuondoka. Hakimu alilia sana akimtaka bro wake akubali waweze kutoroka, ila mwamba aliendelea kukaza na akawaacha wadau wasepe. Mwamba alibaki na kufanya mishemishe zake za kila day kulisha ngamia na kondoo, na siku hii ilikuwa peke yake. Mabosi wake walikuwa wametoka kidogo nje ya nyumba yao. Mara Hakimu na Kadiri walikuwa hawajaondoka bana. Siku hii pia Najib alifikiria sana na yeye akaweza sasa kuungana nao. Walianza mpute mpute, kama tunavyojua kwamba ni jangwa na hali ya joto ilikuwa ipo juu sana, na mwongoza msafara alikuwa ni Kadiri. Safari ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa imani yao muda wa swala ulipokuwa ukifika walikuwa wanasimama na kuchukua rakaa 1 2 3 na safari kuendelea. Safari ilikuwa ni ya msoto, jua lao, njaa yao, hakuna maji wala chakula, na kutokana na njaa kali Hakimu aliweza poteza maisha bana. Najibu alisononeka sana kumpoteza mtu wake wa karibu. Safari ilisonga mpaka alipoanza kuikuta barabara na kuanza kuomba msaada, hadi mwafisi na mmoja mwenye utu alipompatia msaada Najibu, na ikiwa Kadiri waliweza kugombana na alimtuhumu yeye ndio chanzo cha kifo cha Hakimi. Kwa mara nyingine tena na tena, Najibu anauona mji wa Saudia kwa msaada wa mpita njia na kumwacha mjini hadi alipopatiwa msaada na baadhi ya Wahindi wenzio wanaoishi Saudia kwa kupewa hifadhi ya marazi na mavazi. Na walipomuuliza vipi kuhusu mawasiliano yake na familia yake, uzuri bado Najibu alikuwa bado ameshika mawasiliano yake na familia yake, na taarifa nzuri, mkeo alikuwa amepata mtoto. Maisha ya Najibu yalikuwa ni ya kuungaunga mwana na hakuwa na kibali cha kuishi Saudia. Alikamatwa na kuweza kutupwa selo kama muhamiaji haramu. Akiwa selo nako msoto uliendelea, na mbaya zaidi hiyo siku kuna kesi iliibuka kuhusu wahamiaji haramu. Kuna baadhi walikuwa wametoroka kwa mabosi wao, na mabosi wenyewe waliokuja kuwatafuta walikuwa ni wale waliowakimbia, na Najibu aliweza kukamatwa na akihitajika aweze kurudi tena kuchunga ngamia. Uzuri wale mabosi hawakuwa na kithibitisho cha umiliki wa Najibu, na Najibu alirudi sero hadi pale serikali ya Saudia ilipoachia huru wahamiaji haramu na kuwasafirisha kurudi makwao. Na huu ndio mwisho wa movie inaitwa Goat Life, bonge la movie. I hope utakuwa umeielewa, Na hii ni Simulizi 255. Kikubwa mtu wangu wa nguvu, uweze kulike na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kwa movie zijazo hapa hapa Simulizi 255, #Swalamah.